Kwa sababu gani? Kwa sababu mijadala tumeweka mbele, tumeyafanya mijadala kuwa ndio mtaji wetu wa dini, ndio kiendeleshi dini, ndio jambo ambalo dini haiendi isipokuwa kwa hilo, na ni bora uwe na ahali ya hiyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, kafa bilmar'i ithman alla tazala mumariyan. Ibn Abbas anasema mwanadamu inatosha kuwa ni mwenye kupata madhambi kama atakuwa ni mwenye kukithirisha mijadala. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanawazuoni walielewa haya, na ndio maana ukiangalia katika mijadala yao hukuti hii husuma, hukuti hii mutafarruka ambao umefika leo hii. Bali Imamu Shafi'i ana maneno yake mazuri kabisa, anasema yukhatibuni safihu wa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiba. Ananiongelesha mimi si mtu ambaye mwenye ahalia ya kuniongelesha, ananijadili mtu ambaye hana ahalia ya kunijadili, lakini mimi ninakirihishwa kumjibu katika jawabu hilo, kwa sababu yeye kuwa ananijadili mimi anazidi ujinga. Kwa namna ambavyo atazidi kunijadili ndio ujinga utavomzidi, lakini mimi upole ndio utanitawala, kwa sababu siku zote chukua udi, udi ukiuchoma kwenye moto harufu nzuri ndio inayotoka. Kaudi zadahu lihraqu tiba. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivi ndivyo ambavyo ulama wanatufahamisha, hivi ndivyo ambavyo ulama wanatuelezea. Bali kuna kipindi mpaka Imamu Shafi watu wakawa na mstaajabu, wanamuuliza yani, sakatta wakad khusimta ya imam, je, unakaa kimya na watu wanakufanyia mijadala, watu wanakudharau, wanakudogosha? Madha ajaba Imamu Shafii? Amejibu nini Imamu Shafii? Anasema assamtu an jahilin au ahmaqin sharafun wa fihi aidan lisauni lirdhi islahu. Au anasema assamtu an jahilin, kukaa kimya kwa mtu aliyekuwa mjinga, au ahmaqin sharafun, au kukaa kimya kwa mtu ambaye si mwenye ahalia ya kuongea, bali ndani yake kuna sharafu iliyokuwa kubwa sana. Kwa sababu gani? Haumuoni simba anaogopewa, lakini imekaa kimya. Mbwa anabweka na kwa kadiri ya kubweka, lakini watu hawashughuliki, wanapita safari zao za hapa na pale.